Masoko sio tu sanaa ya kutafuta njia bora ya namna ya kuonesha kile tunachofanya, lakini ni sayansi na sanaa inayoweza kuonesha muonekano halisi wa bidhaa na kusaidia wateja wetu kuweza kupata thamani ya kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo uwezo wa kugusa na kuongeza mzunguko sahihi wa bidhaa sokoni ni kazi muhimu sana ya masoko. Tuzo masoko za ambazo zinaandaliwa na TMSA ni za mara ya pili kwa sasa hivi, na kwa mwaka jana tulikuwa na washindani mbalimbali na vipengele mbalimbali. Mwaka huu pia tunatarajia kuwa na vipengele 14 vikiwa vinahusisha bidhaa, watu binafsi na mashirika.
Ndugu zangu, sisi kama wizara yenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, lakini kwa namna pekee na masoko, kama nilivyosema, kwa niaba ya serikali tunafurahishwa sana na hatua hizi ambazo mnazichukua ninyi kama wanataaluma. Sisi kama serikali na hasa wizara yangu tutaendelea kwa hakika kushirikiana ninyi na kuwezesha juhudi hizi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha zinafanikiwa, lakini si kufanikiwa tu, ziwe endelevu ili ziweze kuzaa matunda au ziweze kuwa na matokeo chanya ambayo wengi mngependa kuyaona. Ndugu zangu, nipende kwa namna ya pekee kuwapongeza sana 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 wadhamini mnaotoa michango katika maeneo mbalimbali, lakini hasa katika tukio hili la leo ambalo kwa kweli lazima nikiri tumefanikiwa kwa namna ya pekee. Ndugu zangu, sisi kama wizara na kama ambavyo rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema, tunapotekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao tumesema tunataka kuwe na uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, ambayo lengo kubwa litafikiwa kwa kuiweka sekta binafsi kuwa kipaumbele, kwamba kupitia ninyi wanataaluma mtasaidia sekta binafsi iweze kufanikiwa na sisi kama serikali tuweze kufanikiwa azma ya mpango huu wa miaka 5 ya mwaka 2020-25. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha sasa kusema na kutamka rasmi kwamba tuzo za masoko za mwaka 2022 zimefunguliwa rasmi. Asanteni sana ndugu zangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.